Ufikiria hatujui kupiga siasa. Tutapiga siku ya siasa ikifika. Wakati wa sasa, we have no time to engage in petty politics, divisive politics, retrogressive politics. It is time to work for the people of Kenya. Tuendelee na wira. Si kazi kwanza alafu siasa baadaye? Ni wira si wira jameni? Tuthie mbere na wira. Turute wira. Wa mundu arute wira. Mundu wira wake warie. Wangapi wanasema wira warie? Wira warie. Basi, hiyo masoko tunaendelea nayo. Nimesema hiyo masoko sita ya hapa Kabete, ile kubwa itakuwa pale Wangige ambayo ni ya 400 million. Alafu vile vile nasema hivi, unajua sasa wale wanabiashara wataingia hiyo masoko, stock haitoshi. Sasa ndio unaona tuko hapa kujaribu kuwaongezea wapate stock ya kutosha ya kuenda kufanya hiyo biashara katika masoko ya kisasa. Jambo la tatu ni kwamba tunakazana kutafutia vijana wetu ajira. Ni mwanjigua? Tunakazana kutafutia vijana wetu ajira. Kuna vijana ambao wako na certificate wanaajiriwa katika serikali. Kama vile tumesema, hii ndio serikali ambayo imeajiri walimu zaidi ya serikali yote ile, kwa sababu katika miaka miwili, 2022 to 2024, tumeajiri walimu 76,000, 76,000. Hapo awali tulikuwa tunaajiri 5,000 teachers a year. Now in the last 2 years, we have employed between 35 and 40,000 teachers every year. We have employed 76,000 teachers in 2 years. September tutaongeza walimu wengine 24,000 ili total tuwe tumeajiri walimu 100,000. Tuendelee tusiendelee? Vile vile, sio wote ambao wamesomea ualimu. Kwa hivyo ndio tunasema hii kazi ambayo tunafanya ya kujenga masoko, ya kujenga affordable housing, ya kujenga hostels, na umesikia mheshimiwa ametaja TVET yetu hapa ya Kabete, tunaweka 300 hostels, units ya hostels, watoto wetu wapate mahali pa kulala karibu na institution yao. Na hiyo hostels tunajenga katika TVETs, KMTCs na polytechnics zetu zote Kiambu na Kenya mzima. Hiyo program ya kujenga masoko, ya kujenga affordable housing inaajiri vijana kati ya 200,000 na 250,000. So we are creating between 200,000 and 250 jobs through the affordable housing, market construction, hostel construction. Vijana wameajiriwa pale, wengine ni engineer, wengine ni architect, wengine ni plumber, wengine ni electrician, wengine ni fundi wa mbao, wengine ni mason, wengine ni mtu ya mkono. Hata kama hana ujuzi, anasaidia fundi. Tuendelee na hiyo program ama tuachane nayo? Tuendelee na affordable housing? Tuendelee na market construction? Wangapi wanasema tuendelee na hiyo kazi? Vile vile